الله الرحمن الرحيم. Babu taghlidhi uqubati man amara bima'rufin au naha an munkarin wa khalafa qawluhu fi'lahu. Mlango huu unaelezea taghlidhi uquba, kuonesha ukubwa wa adhabu man amara bima'rufin, kwa yule anayeamrisha mema, au naha an munkarin, au akakataza uovu, wa khalafa qawluhu fi'lahu, yakaenda kinyume maneno yake vitendo vyake, kwa maana asemavyo sivyo anavyofanya. Na hili inatuhusu sisi tunaotoa mawaidha. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara, ataamuruna an-nasa bilbirri, vipi nyinyi? Hiyo inaitwa istifhamu taajjub. Vipi mnawaamrisha watu kufanya wema, watansauna anfusakum, na hali ya kuwa mnazisahau nafsi zenu. Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi, tatluna kitaba, ay tatluna alkitaba, munakisoma kitabu. Afala taqilun, hivi hamzitumii akli? Aya hii ilikuwa inawahusu Mayahudi walipokuwa wanawaamrisha Ausi na Khazraj kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati wao habari za Mtume wamezisoma ndani ya Taurati na wanajua kwamba kweli Muhammad ni mtume wa Allah. Sasa Allah anawauliza, lakini hiyo ni hamza la yufidu listifham, haifidishi istifham, isipokuwa inafidisha taajub, kushangaa, maneno yao yanaenda kinyume na matendo yao. Ataamuruna nnasa, vipi munawaamuru watu bilbirri, kufanya wema, na wema wenyewe ni ittiba'u rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watansauna anfusakum, na hali ya kuwa mnaziacha. Neno tansauna ay tatrukuna anfusakum, na hali ya kuwa munaziacha nafsi zenu kutekeleza huo wema. Wa antum, na hali ya kuwa nyinyi, tatluna alkitaba ay tatluna taurata, munaisoma Taurati. Afala taqilun, hivi hamtumii akli? Waqala taala, na amesema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Saf, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mulioamini, lima taquluna ma la taf'alun, vipi munasema musiyoyafanya. Lima, kwa nini? Taquluna, munazungumza na kuyasema, ma la taf'alun, yale musiyoyafanya. Kabura maqtan inda Allah, kubwa ulioje. Kabura maqtan, ukubwa ulioje wa ghadhabu inda Allahi, mbele za Allah, an taqulu ma la taf'alun, kusema kile msichokifanya. Waqala ta'ala, na amesema tena Allah mtukufu, ikhbaran an Shuaib sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa ni kutoa taarifa kuhusu Nabiyullahi Shuaib alayhi salatu wassalam. Watu wake alipokuwa anawaamuru aliwaambia hivi, wama uridu an ukhalifakum, sitaki mimi kwenda kinyume na nyinyi, ila ma anhakum anhu, kwa kile ambacho ninachowakatazeni, kile ninachowakataza na mimi ninakatazika nacho. Wama uridu, sitaki mimi, an ukhalifakum, kwenda kinyume na nyinyi, ila ma anhakum anhu, kwa kile ambacho ninachowakatazeni. Wa an Abi Zaid Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhuma, na imepokelewa kutoka kwa Abi Zaid, jina lake anaitwa Usama ibn Zaid ibn Haritha radiyallahu anhuma, Allah awawie radhi wote wawili, Zaid ibn Haritha na mwanawe Usama ibn Zaid, wote hawa ni masahaba. Qal, amesema Usama, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema hivi: yu'ta birrajuli, ataletwa mtu. Yu'ta birrajuli yawma alqiyama, ataletwa mtu siku ya Kiyama. Fayulqa fi nnari, atatupwa ndani ya moto. Aadhana Allahu min dhalik. Akishatupwa huyu bwana, fatandaliqu aqtabu batnihi, yatachomoka matumbo ya tumbo lake. Aqtab ni yale matumbo yaliyokuwa ndani. Naelewa vizuri? Ng'ombe akichinjwa kuna utumbo ule, kuna utumbo ule mwembamba mdogo mdogo na ile tumbo kubwa kubwa zile. Ile ndio aqtab, matumbo yaliyofunikwa na tumbo hili. Kwa hiyo fayulqa fi nnari, atatoswa motoni huyo mtu. Fatandaliqu, yatachomoka aqtabu batnihi, matumbo ya tumbo lake. Sio hivyo tu, fayaduru biha kama yaduru alhimaru fi raha, atakuwa anazunguka na hayo matumbo tumbo yake kama vile anavyozunguka punda kwenye sagio. Arraha ni sagio, wazee wa zamani wanafahamu zaidi. Zamani ilikuwa hakuna mashine za kusagia nafaka, kunakuwa na majiwe mawili, jiwe moja chini, jiwe lingine juu, alafu kuna cha kuzungushia, kutubu inaitwa ile. Pale panatiwa mtama, unapozungusha hivi unasaga, kama mahindi unasaga. Ile ndio arraha. Basi kwa vile huyu mtu alikuwa ni dai, tunatoa dawa huku nje na hivi na hivi duniani huku, wale wafuasi maamuma wake watamkusanyikia, bwana shekhe leo mbona yupo huko na yeye vizuri. Allahu akbar. Fayajtamiu ilaihi ahlu nnari, watamkusanyikia watu wa motoni. Shekhe vipi wewe ndio mtu wa waadhi wetu bwana, mbona leo upo huku tena? Fayajtamiu ilaihi ahlu nnar, watamkusanyikia watu wa motoni. Fayaquluna, watasema ya fulani, ewe fulani, malak, una nini? Alam takun ta'muru bil ma'ruf, hivyo haukuwa kule duniani unaamrisha mema? Watanha anil munkar, na ulikuwa unakataza uovu. Fayaqulu bala, atasema kwa nini bwana, ndivyo hivyo hivyo, kweli shughuli yangu ilikuwa ni hiyo, lakini tatizo langu kuntu amuru bil ma'rufi wala ati, nilikuwa ninaamrisha jamani tuswali tufunge hivi na hivi, lakini mimi mwenyewe siyafanyi hayo. Sawa bwana. Wa anha anil munkar, na nilikuwa ninakataza uovu. Wa atihi, na mimi ndiyo bingwa wa kuyafanya hayo. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Qauluhu, kauli yake Mtume aliposema tandaliqu, fatandaliqu aqtabu batnihi, tandaliqu huwa bidali almuhmala, kwa dali isiyokuwa na nukta, kwa maana sio dhali. Kuna muhmala na mujama. Addalu almujama ni dhali, muhmala ni dali isiyokuwa na nukta. Wa maanahu, na maana ya neno tandaliqu ay takhruju, tatoka, takhruju ndio tandaliq, tachomoka. Wal aqtabu, na neno aqtab, al am'au ni yale matumbo matumbo ya ndani, ndo am'au ni matumbo. Wahiduha, mufradi wa neno aqtabi, qitbun, qitbun tumbo moja, yakiwa mengi aqtab. Tutakuja kuanza babu al-amr Biadai lamana. Tutakuja kuanza mlango unaotoa amri ya kuzitekeleza amana za watu. Wallahu a'lam.